Nasemaje? Watu bila mifano hawawezi wakaelewa, wamekazana vichwa vyao, bongo kalala, shuku kalala, hawaeleweki wakoje. Leo ninataka nikupeleke mtu wa Mungu kwa mifano ndo tupate kuelewa. Ya kwanza nivue viatu mahali hapa, nivuke bahari ya Shamu, naipiga na fimbo, kitu kinawaka pa, alafu tunaendelea na safari mpaka mifano mpate kuelewa, watu wa Mungu. Maana tunakaa watu hawaelewi bila mifano. Twende tukawape mifano mpate. Yaani mtu wa Mungu amekaa kabisa, anataka astawi astawi, kinachostawi pekee bila kukifuatilia ni vichaka. Hakuna kitu ambacho kitastawi pasipo kukifuatilia. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hiki ni kichaka ambapo unapata kuniona mahali nimekuja. Ukifuatilia mtu ambaye anafuatilia hichi kichaka ama mtu ambaye anapalilia haya majani haya madude madude ya stawi hayupo, bali yenyewe tu yanazidi kustawi, yanastawi, yanaenda mbele. Na upumbavu wa watu wengi ni nini? Wana vitu vikubwa vya thamani ndani yao, wamekaa wanasubiri vistawi vyenyewe. My dear, ukikaa ukisubiri kitu chako cha thamani kistawi chenyewe, ni sawasawa umekaa una kusudi la kutengeneza kichaka ndani ya moyo wako. Kuna ndoa zingine ni vichaka, eti ndoa unasubiri jitengeneze yenyewe iwe na amani. Ni lazima uipalilie ndoa yako iwe na amani, ni lazima upalilie uchumba wako uwe na amani. Mahali tuliko sisi ni kondeni, sio Edeni tena, mtu wa Mungu. Hey! Mpaka nacheka kama ni mazuri, lakini kumbe ni huzuni ndani ya moyo. Sasa mimi nitafanyaje? Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kitu cha thamani siku zote huwa kinafuatiliwa. Kisichokuwa cha thamani huwa kinakuwa chenyewe, hicho kinakuwa ni kichaka. Ndio maana ndani ya kichaka hii pana wadudu, pana nge, pana kenge, pana simbirisi, pana fivi, swala, pana mamba, pana kila aina ya uchafu. Wachawi wanakuja kila aina ya uchafu, kwa sababu hapana mfuatiliaji na yanastawi yenyewe. Na mioyo ya watu wengi imekuwa ni vichaka. Ona sasa mpaka kamududu kameanza kuning'ata. Ndio mambo ya kichaka. Sasa ninakupa mfano mmoja ili upate kuelewa. Hichi ni kichaka, kiangalie kilivyostawi. Njoo na jembe, tua hichi kichaka vizuri sana, alafu njoo upande mahindi yako, alafu kalale nyumbani, uje uangalie hayo mahindi kama yatastawi kama hichi kichaka. Ngo, toa kamera hapo, nataka nipite hivi nimuoneshe mtu kwa mifano. Si nimesema tutoe kamera twende kwa mifano.
Lakini mtumishi,
Lakini nini nakwambia twende huku, tuko kondeni, sio kama kamera yako.
yako
Lazima watu waelewe kwa mifano, twende kondeni.
maisha yako yanailisha kwa sababu ya kamera.
Chukua, sikiliza nikwambie nini nakwambia.